At the river, 4 acres land at 110 million near senior staff and the railways. An excitement of the year.
You are watching MTN Kenya, your number one favorite TV station.
Wow, a very good morning and welcome to MTN Breakfast Show. With me here is Samwel Kasuti and
Bwana Jeff.
Yeah, today I have Jeff here in the studio. You don't know what he has come to do here, but maybe he can just brief us.
Bwana Kasuti, vile unajua tumekuja tu hivi hivi na inakuanga ni morning breakfast MTN Kenya.
Naam. Labda wenye wajui ati nini tena tena rudia.
Kwa Kimeru tunasemanga ni MTN Kenya breakfast show.
Wow, this is MTN Breakfast Show with me here is Samwel Kasuti. But today we're going to talk about what?
Mbisi. Sijui ni mbisi ama ni amani.
Labda mbizi ni nini?
Unajua kwa Kiswahili sisi tunasemanga ni mbisi. Lakini Waingereza wakasema peace.
Peace.
Wengine wakasema peace.
Mbisi.
Yani watu wasipigane mpigane. Huko kwetu tunasemanga stop fighting. Stop fighting, bull fighting. Hiyo ndio tutaongelea leo.
Oh.
Leo mtu wa Meru mbona tuko ndani.
Today we have here an amazing guy, crazy guy called Omosh here in our studio, and we shall be taking on about peace. And today we'll have Adonai Peace Campaigner. Remember, he's the CEO of Adonai Team. And today here with me here, he will just say about peace. How do you understand about peace?
You want me to define it in Kiswahili or in Kimeru?
In Kimeru.
In Kimeru we say peace. Peace is what we know. Yaani ile kitu tunajua watu wasipigane.
Yes.
Watu wakuwe na amani. Lakini kama nyumbani tunasemanga bibi na bwana wasipigane.
Yeah.
Kama wanapigana tunasema hakuna peace. Wasipopigana tunasema kuna peace.
Na je kwa serikali?
Kwa serikali ukiangalia tu hivi, ukiangalia kama watu wametulia kuna amani. For example, Njomoke MC alienda mbali pahali vita ikatoka. Hapo hakuna peace. Lakini kama kumetulia watu walifurahia wakacheka. Kama vile Mbamba alikuwa Kirinyaga, Kiringoya, kulikuwa na peace. Watu walikuwa wametulia.
Baba alikuwa wapi?
Baba alikuwa Kiringoya kule Kirinyaga. Mimi nikaimagine nikasema tu hizi ningekuwa huko.
Haya. And to those people who are watching, maybe youth, how can you tell them about peace?
Wacha niongelee katika Kiswahili.
Yeah, Kiswahili.
Ai, tafadhali vijana wetu wa Meru. Tafadhali, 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 ni wakati tunaweka miraa chini. Tuhubiri tu amani. Amani tu ndio tunataka nchi yetu.
Wow. To those who are tuning in, here is MTN Breakfast Show. Today I have a crazy guy called
Unaweza niita MC Njomoke.
Jomoke here in the house, and I'll be taking maybe the agendas and what Jubilee had just said the 3 days from now, and what NASA had also pledged. NASA, just the day after to yesterday, they pledged that jobs, they promised Kenyans that they will have jobs, industrialization, they will set up industries parks for small business, help Juakali artisans, create workshops and establish incubators for small enterprises. And the third thing is economy. Maybe if you can just read for Jubilee the top three, what they pledged to the Kenyan people. The Jubilee government say that if at all they will go back to power, they will do what? The transformation of leadership. The first here in NASA, they are saying that it's job. And Jubilee is transformation of leadership. This is about leading public service provides and quality services that is accountable. The second thing is a safe Kenya. And the second thing here in NASA pledges is industrialization. Bwana Jomoke, how do you see this Kenyan government?
Ndio. Naangalia vile wanakuja si mbaya sana. Naona kuna matumaini.
Unafikiria, do you think that jobs have been created?
Tukiangalia ndugu yangu, tukiangalia vizuri. Mtu kama mimi nilikuwa nauza miraa, nauza miguka. Sasa kazi ikakuja tu hivi. Siku hizi hata mayouth kazi zimefanyiwa ziko.
Aya.
The way you have asked if the job was created.
Yes.
Kazi ziko kabisa ziko. Ni sisi tu vijana tukue focus, tuangalie tu hivi, tutafute kazi tufanye.
Yeah.
Lakini ukikaa kwa nyumba tu hivi, useme kazi itakuja. Kazi haiwezi kuja kwa blanketi.
Just ask them to stop fighting.
Tafadhali, tafadhali, tusipigane. Nimeuliza.
Umeuliza.
Nimewauliza wasipigane.
Remember, this is MTN Breakfast Show. Here you're just cracking and ribs. Our ribs are now paining. Surely, Jemoke, you are just making my day.
Hata Meru tu, ukifika tu Meru.
Unatoka Meru pande gani?
Wacha tu niseme Meru. Mi nakaa Meru, nakaa Kirinyaga, nakaa wapi mbali pote. So long as niko Kenya na Kenya iko na peace. Hapo ni nyumbani.
So you stay everywhere.
Everywhere. Hata ukikuja kwenyu kama kuna peace nitakuja.
Wow. Wow. If you're just tuning in, this is MTN Breakfast Show. With me is Jemoke, a funny and crazy guy. If you just send your text on MTN on 0701486625 and keep following us on Twitter is at MTN Kenya, Facebook is at MTN Kenya, and Instagram is MTN Kenya. Remember, today we are just talking about peace. Peace is very vital. Jemoke, amani, when somebody lives in peace, one kwa country, no shedding of blood.
Yes. Yes.
Alafu pia labda kingine kiongeza kabisa ni economy ya Kenya itaendelea. Na sasa labda kuna mama pale nje, he does not know what to do about it.
Yeah.
Hebu mwambie anza fanya nini ndio amani ije.
Wacha tuongelee mama mboga. Mama mboga anaweza hubiri amani. Unapoenda katikati ya mboga pale kwa kibanda, akiamua tu Kenya tukue na amani, tukue na peace, atakwambia ndugu yangu please. Wacha tuseme wa Meru sasa mbali. Akikukatia katia mboga anasema ndugu yangu tafadhali hatutaki vita. Tuhubiri amani.
Amani peke yake.
Tukule mogoka yetu mbole mbole. Atahubiri amani. Pia wamama, unajua mama kama mzazi. Mama anaweza lia tu, unajua mama akisema tu vijana wetu sisi wakati tusipigane, hatutaki vita. Amani itakuwa Kenya.
Na wale our brothers in Luhyaland.
Wacha turudi sasa huko.
Ndio.
Mimi nataka niambie Waluhya wetu, tafadhali tafadhali, wepe na wanyama wote, tunataka amani, tusipigane, unga itakuwa mingi, hakuna njaa. Na unajua sasa huko kwetu kama kuna unga hakuna vita, hakuna amani, iko tumbo imetulia.
Jemoke, kuna jamaa alisema, yesterday I just read that it will come a time watu watakuwa wanatembea na unga ka briefcase kama cocaine, na watakuwa wanatembea na Mluhya hapo kando, watakuwa na test kama ni halali.
Yes. Yes. Yes.
Is it true?
Naweza sema hiyo makala ilikuwa tu ni kama ukweli, ni kama uongo, lakini hayuko mbali na ukweli. Unajua Mluhya ukimwekea hata briefcase unga tu hivi ni sawa. For example, unaona ukiwa hapa Ekitali, umekuja Nairobi.
Kitale. So where's Kitale?
Ekitali huko chini Kitale, wanapanda mahindi. Akitoka Nairobi hayuko sure kama kuna unga, anabeba pandolo mbili anaenda nayo nyumbani.
Ekitari is Kitale. Wow, that's amazing. But you know why I've laughed? Eh?
Yes.
Ekitari is something like kitanda in Luhya, or how do you understand that?
Najua sasa sisi ni wale watu tunaamkanga asubuhi tunakula ukali na mkombero. Sasa badala ya kuita Kitale tunasema short form Ekitali.
Ekitari.
Ekitali. Yaani Ekitali Ekitali. Shamba la chakula.
Na Eldoret ni Doit.
Litoleti tunasema mtoleti.
Mdoret.
Mtoleti tunaofuti sana hivyo ni masiwa.
Ni Masio.
Masiwa.
Maybe our brothers here in Kalenjin land.
Hapo sasa Wakalenjin.
Kalenjin.
Wakalenjin ni watu wengine wanakuanga very, yani wako very strong. Nasikia tu weri Cherono. Kwanza napenda kitu moja umekuja vizuri. Nilikuwa na demu anaitwa Chebet.
Kibet.
Namwambia Chebet kuja. Yes, umeniita nataka nini? Alafu anasema nikuja kama nakimbia ama natembea. And the good thing with Chebet, hata akiibiwa wallet, anasimama tu anasema enda tu, hello. Iko jamaa hapa hivi anajaribu kutoroka na wallet. Lakini wacha nimfuate, sijui kama ameenda, anatoka. Nimempita kidogo, tuendelee, usikate simu. Anafika. That is the good thing with Kalenjin. Yes.
Wow. Yeah, remember this MTN Breakfast Show with me is Jemoke, and today we are talking about peace. Just in a short while, we shall be coming in our studios with an Adonai peace campaigner, Mr. Yeftas Thuku. Remember, Mr. Yeftas Thuku is just coming in our studios. And maybe Bwana Jemoke, if you can just look at the Star, what they have said, and I'll be perusing maybe the Daily Nation.
Yes. Yes.
Yes. The key pillars of coalition agenda. So nilikuwa nimefika, I was in number 3, and I was comparing the The NASA manifesto and the Jubilee manifesto.
Okay. All right. Yes. Yes.
You know, just recently Jubilee in Kasarani promised people that they will do more than what they have done, than what they have done. Sorry.
Yes.
So I was in number 3. So number 3, Bwana Jemoke here, is economy.
Yes.
Adapt responsibility, borrowing, establish an autonomous public debt management office, fair taxation system, and austerity measures. I hear the NASA is just NASA is just promising Kenyans that the debts, you know, nilisikia, you can just see the NASA key areas, national unity, that is number 1, equality and inclusivity, strengthening devolution, and good governance.
Yes. Yes. Yeah. Yes.
Just NASA, they have just pledged that they will also ensure that Kenyans, the Kenyan government as economy, it will be no, it will not have any debt.
Yeah.
You just size the way when a child is born, he has 3,000 debt per day.
Yes.
Unazongeje Bwana Jemoke, maybe wa Kimeru, unazoambia aje serikali labda kwa upande wa kutaka ongea Jubilee ndio hiyo inasema wastage of public resources, meaning they have been wasting ama nini? Reduce wastage of public resources.
Yes.
Promote women leadership. So does it mean that reduce wastage of public resources, meaning they are wasting, so they want to reduce?
No, they are not wasting.
Yes.
Labda nikiongelea watu, nikiongelea our waste. Lakini ile wata minimize. Unaona vile inaenda? Wata minimize.
Wata minimize tu.
Kama tulikuwa tunatumia maji mingi, tutapunguza shortage, hata kwa tunamwaga mwaga. Kama tulikuwa tuna overlap kwa barabara, tutafuata barabara straight. Labda niongelee, naona pale kuna mambo na wanawake.
Hebu waambie, let me just put my magazine here and continue with your
Kuna ile kitu imenigusa kama mtu wa Rift Valley. Wacha niongelee Rift Valley. Nimeona there's something you have said about women leadership.
Yeah.
Ati wata implement.
Hiyo wata implement Jubilee government.
Wata implement the Jubilee. Unajua hapo sasa inafanya moyo inatunda tunda.
Ina vibrate.
Kwetu nyumbani mwanamke hana jukumu ya kuongoza. Mwanamke hawezi endesha gari. Mwanamke hawezi leta kitu yote.
Aya.
Kazi yake ni kukaa tu pale nyumbani.
But here Jubilee government is giving them opportunity.
Naangalia opportunity inakuja. Even the Bible says that at the moment I was coming, there was no light. But if this government is coming, actually there will be light.
You are seeing light.
Itakuwa. So akina mama kule nyumbani, tutaacha kaa nyumbani kulea watoto.
Yes.
Kazi yetu ni kupata mimba, kupata mimba, kupata mimba, kuzaa na kulea.
Kushiba. You're just Chego.
Kukunywa chego.
So what's chego?
Maziwa yani. Mrosiki ile maziwa, milk.
Milk. Wow.
Chego. Sasa wa mama watapata kazi.
Wow, this is just amazing here with Jemoke here at MTN Breakfast Show. He's just taking me through the Kalenjin and Meru tribes. Just Jemoke, if you just continue, number 4 is corruption.
Yes. Ai.
So NASA will have said that give Audit General more powers and resources, reform procurement practice by subjecting public offices who buy above market rate.
Yes.
So they are promising to reduce corruption. Do you think they can manage the NASA team?
Hey.
Because in the Jubilee government, it has been another story. They have tried.
Hapo my brother. Wacha niseme tu kweli yangu. Iko tricky. Iko tricky kwa sababu hata mimi nikienda mtu anipatie maji, natafuta maji sijapata. Ama nimeenda kwa kina Chebet na mzee ameniambia, "Ah, Chebet, hawezi chukua Chebet, huwezi chukua msichana yangu. Lazima nitoe kitu kidogo ndio aachilie Chebet."
Okay.
Hey, so hapo iko tricky kidogo.
So here it would be tricky. But maybe they play their safe.
At least watuambie tutafanya hivi, tufanye hivi. Kwa sababu let us talk about the CCTVs.
Yes, CCTV.
Inakuanga hata pahali popote, lakini kila kitu inaendelea.
True that.
Yes.
Yes. Maybe number 5 is food security. Unga sasa is coming here. Food security. And number 5 here is food secure Kenya. Number 4. In number 5 here in NASA, they are saying that the food security, they will support smallholder farmers.
Yes.
And here in Jubilee, they say that they will ensure that food securing in Kenya.
Yes.
So how can we say about that? Because food starvation has been the talk of the town.
Yes.
People have gone, they have lacked unga. The government is coming with the 90 shillings kg, 2 kg, 90 shillings unga, but the other people are selling it at 150.
Yes.
How can you tell the entrepreneur who are wale wenye wanalaghai wa Kenya wanauza shilingi 50, 150?
Yes. Ai, 150. Wanafanya sisi Waluhya tunakufa njaa.
Aya.
Kwa sababu kama serikali imetoa unga inauza shilingi 90.
90.
Sasa wewe mwanabiashara kwa nini uze 150? Alafu tukienda huko wanasema ati wanaficha unga, wanasema wewe ulichukua unga moja. Sasa unga moja na niko na watoto 13 itatosha namna gani? Wacha kama ni 90 bob ikuwe 90 bob.
Jemoke, they just say that in 2 weeks' time, unga will be available in Kenya.
Yes.
Na wakasema Mexico or Mexico.
Yes.
So do you think they had walikuwa wameficha?
Siwezi nikasema walikuwa wameficha na wala sijui ni kitu gani ina happen hapo. Lakini wacha niseme kama Rift Valley wangeuliza like wangapi wako na magunia ya mahindi wa store tuwanunulie kitu kama hiyo. Lakini sasa unajua hapo tena na bagi ni what inamulika. So siwezi nikasema walificha kwa sababu niliona unga ilitoka.
Inamulika.
Maisha ni kwamba nimepata unga.
Umepata unga.
Nimekuja hapa. Uko sawa?
Keep following us on Twitter is at MTN Kenya, Facebook is MTN Kenya, and Instagram is MTN Kenya. And you can also send your opinion on 0701 486625 and talk one-on-one here in MTN in with Jomoke.
Yes.
Maybe if we can just, Jomoke, Number 6 here is housing.
Yes.
Kulala. Yeah, lies with private sector to build 500,000 homes a year, eradicate slums, merge rent restriction.
Yes.
Do you think that the house rent will reduce?
Okay, vile wanasema, okay, for now I cannot say ati itakuwa imereduce ama itakuwa chini. Lakini ile siku watasema like ndizi tumejenga, hapo ndio we can tell. Unaona? But for now I'm 50-50. The way they are saying things, unajua mwanadamu ni mwanadamu. Sisi tunasemanga ati you can change. Mwanadamu anaweza kuwa chameleon. But ni mazuri hayo, lakini wacha tuangalie kwanza kama watatenda.
There is somebody who was talking that the Kenyan government was misusing the Kenyan resources.
Yes.
Do you know who is it?
I don't know.
Kalonzo, Stephen Kalonzo Musyoka, the former vice president, and he has been in government. Do you think he has the right to maybe to complain because he has been in the government and maybe he could have managed the wastage of resources?
Yes.
Unafikiria inafaa a complain?
According to me.
Yes. According to Jomoke.
Naweza. According to Jomoke, naweza sema ako na right ya kucomplain.
Yes.
Lakini wacha nikwambie ndugu, saa zingine hatutakange mchezo. Kama umekuwa ndani, umetoka, kwa nini ucomplain?
Yes.
Unaona hapo kuna mchezo?
You know, when you are outside, you look very vividly, but when you are inside, you don't look.
Ai, hapana.
You don't see far.
Shosho wangu aliniambia kitu moja. We Moniu, ukiwa pahali fanya kenye unafanya. Ukiwa unauza mboga, uza mboga mpaka watu waseme uliuza mboga. Kama ulikuwa unafagia kwa mjiji, fagia. Ukitoka usicomplain.
Aya, Jomoke, NASA were launching their manifesto. Jubilee same way were launching their manifesto, and they're all promising Kenyans that they will do this if they go in power. Do you think, Bwana Jomoke, they will manage?
Became some of the most optimistic people in the world.
That is Baba on screen.
Kenyans expected that change would come.
Odinga, the NASA leader.
Baba. Baba.
Yes.
Hey. Hapo sasa ndio hujaleta huwa mimi. Tafadhali. Ai, hiyo swali ni ngumu. Mi labda niseme hii kitu moja.
Yes.
Mi hawataki kuwa kitu mtu amesema. Lakini labda angeweka sisi uzuri kama Jaluo. Unajua sisi kama Jaluo tunasemanga kama uko na field ama Probox. When I grow up, I want to be a Prado V6.
When you grow up?
V8. When I grow up, nataka ninunue Prado. Sasa hiyo bwana, sijui labuda yeye ngambia sisi mimi nimefanya hii, nikafanya hii, nikafanya hii. Kwanza nimefanya hii, watu walikuwa wanalala njaa wanakula chakula. Sisi serikali imefanya hivi, imefanya hivi.
Alafu sasa itafanya hivi. Alafu sasa mimi ningesema iko mzuri.
Iko mzuri.
Lakini saa hizi, hai, jamani, serikali saidia jamani, siwezi sema kitu.
Now, Jemoke, before you go for a short break, maybe how can you tell the NASA leader and the Jubilee leader?
Yes.
You know, Jubilee, the duo, Uhuru Ruto and the NASA, the five.
Yes.
How can you tell them about peace?
Hey! Hey. Mheshimiwa, sijui ni mheshimiwa. Kule kwetu tunaitanga mheshimiwa. Hey! Tafadhali, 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 tafadhali. Eh? Tafadhali wacha niseme kitu moja, jambo moja. Leo tunahubiri amani. Tunahubiri amani, yani peace. Please, Bwana NASA, Jubilee, tunataka amani. And that is what we are talking today inside here with Bwana Kasuti.
And maybe to Mr. Adonai, the founder of Adonai, Mr.
Hey, Mr.
Thuku.
Thuku, unajua sisi tunasemanga usijali, inategemea na mwalimu wa nursery. Mr. Thuku akikuja hapa ndani, tafadhali mtazamaji, leo utaona mambo na peace. Ile kitu ilifanyika 2007 haitafanyika tena.
We don't want to see it again.
Ai, haiwezi. Bwana Thuku, vijana wamesema tunahubiri peace. Jana waliambia Bwana Suti, Kasuti, ni amani, ni amani. Yes.
Bwana Jemoke, Maybe when you see NASA manifesto and Jubilee manifesto, which one do you see is strong?
Yes.
The NASA key areas and the Jubilee. You can just see national unity and cohesion, economic equality and inclusivity, strengthening devolution, good governance, and the Jubilee, on the Jubilee side, you can kuna wastage of public resources.
Yes.
Remember, Jubilee has two key and the very main one, reduce wastage of public resources and promote women leadership.
Yes. Yes.
Which side do you think it will fulfill, or which side do you think it is true, it's real, has strong points?
Hey. Okay, from the side of Jubilee, when I start, if you don't mind.
Yes. Yes.
Hey, Oga, my brother, I'm seeing the points are flowing.
Oh my goodness. Yes.
I'm seeing that, you see, when you talk about promoting the women leadership, I'm not the, I don't belong to anybody.
Hope you're not the Jubilee fan. Oh.
Oh.
Okay.
Hey, Chief Nake, why killing my dreams? Oh? I'm seeing they're promoting women leadership. I don't know. Reduce wastage of public resources.
Oh my goodness.
My brother, those are the key verses. Those are the key. Promoting the youth and everything and peace.
Hey.
Hey, those are the core values.
Oh my goodness.
Hey, Chineke.
Remember, this is MTN Breakfast Show. I'll be coming in a short while. With me is
MC Jemoke.
See you, don't touch the dial.
Na watoto watakula nini?
Supu.
Watoto watakula supu?
Eh, nimesema supu.
Si mimi ndio nitapika, nimejua venye nitafanya.
Kanyaga hiyo.
Juma.
Eh. Ah, pole pole.
Hii si klasi yako jamani.
Ah, ah.
Ai.
Umefika.
Sasa.
Nataka Juma.
Hayuko. Hayuko manade. Hayuko kitu gani? Hii ni nini? Hii ni nini? Haki hayuko. Hapa kuna shida, niangalie. Kuna shida, tabu, njaa, kila kitu iko hapa. Hakuna siku yenye utasikia vizuri kwa hii nyumba.
You are watching MTN Kenya, your number one favorite TV station.